Mheshimiwa Waziri, najua maeneo haya unayafahamu vizuri, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, najua maeneo haya unayafahamu vizuri. Sasa kwa nini nasema nategemea majibu ya kuwasaidia wananchi hawa? Kwa sababu rashi maana yake inakuwa na usimamizi wa watu katika kukusanya mapato na kuzingatia sheria za nchi. Na bahati nzuri viongozi wote wa serikali mko hapa, kwa maana waziri mwenyewe na viongozi wa serikali, kwa maana mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mheshimiwa diwani, lakini pamoja na viongozi wa kijiji. Ambacho nakiamini nikisema kabla sijasahau, eneo hili ni rashi, lakini eneo hili naamini na viongozi wa serikali ya kijiji, na kama wako viongozi wa serikali ya kijiji, ninaamini kama wanashirikishwa basi washirikishwe vizuri, kwa sababu hawa ndio wenye watu wote hawa, akiwemo mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji na serikali yetu kwa ujumla. Washirikishwe vizuri katika utendaji wa eneo hili, wakishirikiana na viongozi ambao wanasimamia eneo hili ili kutatua changamoto ambazo pengine ni rahisi kuzitatua. Lakini lingine, wachimbaji hawa wanaweza kuwa na migogoro tu ya kawaida katika kuchimba. Ninaamini ni vizuri ishughulikiwe vizuri, kwa maana ya ngazi zote zihusishwe, serikali ya kijiji, diwani afahamu, mbunge ajue, DC ashughulike, ili mradi kama mwenyekiti, sitaki kusikia watu wanadhulumiana hapa, wanapigana maneno na nyinyi serikali mpo. Unajua kufikia maneno ya kulalamika, ukiona mahala panasema sema maneno, usimamizi na utendaji inakuwa kuna hitilafu ambazo pengine ziko ndani ya uwezo wa kushughulikia. Lakini pia wakati mnashughulikia maneno haya, tujue kuna utaratibu, ziko sheria za nchi, utaratibu wa vikao, maamuzi ya kikanuni yazingatiwe hayo wakati wanachimba. Sijui, nasikia kulikuwa na migogoro migogoro hapa ya watu wa mashamba, sitaki niingilie, lakini sio sababu pengine ya kuwaathiri wachimbaji wa kawaida. Wakati mnashughulikia maneno mambo hayo, hao wanaendelea kuchimba. Narudia, kama kuna migogoro ya kawaida sijui ya mashamba na nani, isiwe sababu ya kuwakwamisha wachimbaji hawa. Ishughulikieni vizuri ili kuitatua. Eneo hili ni la Nyakafulu, lakini linahudumu watu nje ya Nyakafulu, linahudumia watu kutoka maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ukiwaathiri hao umeathiri wa Tanzania. Na mimi najua hapa ndio tunapata ada ya kununua watoto shule na watu tunafanya mambo yetu, familia zinadumu. Nikaa jile kuli ubutaka tulilya, si ndio? Bange tunabaki batatu kita kusemba uralira. Ndio. Kwa hiyo mimi naamini waziri lakini kuna swala lingine la ukusanyaji wa mapato. Mliangalia vizuri. Mheshimiwa Waziri, nafikiri mtakuwa na maelekezo ya kutosha. Kwa sababu rashi tunaiacha inaendelea kufanya kazi wakati ikikusanya mapato ya serikali, kijiji na halmashauri na kadhalika. Lakini pia kuna huduma za jamii. Ninaamini kwenye mikataba yenu ipo kwamba mnapofanya rashi hizi lazima mtoe huduma za jamii ikiwemo kujenga pengine zahanati, kituo cha afya. Sasa mbunge atakuwa anajua vizuri na hata waziri atakuwa anajua vizuri nini kinatakiwa hapa. Lazima kwenye mikataba yenu kuna maelekezo kama ni kujenga zahanati na kufanya. Lakini lingine, nimefika muda mwingi Mheshimiwa Waziri, mimi nimekimbia hapa mapema, sikupita hata kwa mkuu wa wilaya. Nilikuwa naangalia angalia, sijaona, nimeona kuna choo za mastaff. Sijajua kama wanazengo wana choo za kutosha. Nimepita pita, mlione hili. Kama zipo basi mtanisaidia, lakini kama hazipo, hali ya hewa mnaiona. Ukiacha corona kuna kuharisha, kuna maradhi ya kawaida. Lazima hilo eneo mlizingatie na wasimamizi muone kama ni muhimu sana kwa watu hawa. Wanahitaji kufanya kazi, watu hawa wanakula, na ukila lazima kitoke, kikaa mle ndani ni tatizo, si ndio? Lakini la mwisho, migogoro yote ya kisheria, kama kuna watu katika eneo hili wanaleta matatizo, watu wachache, mkuu wa mkoa upo, shughulika, utatue huu mgogoro. Nani analeta shida ya kuwafanya watu pengine wapate adha? Lazima uchukue hatua.